Nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba iliyo mbele yetu. Kwanza ningependa nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, yeye pamoja na wasaidizi wake kwa kazi nzuri. Hotuba yake hii imejaa matumaini mazuri sana kwa wananchi wetu wa Tanzania, na naamini kwa kuwa yumo ndani ya serikali sikivu, basi hata haya ambayo sisi waheshimiwa wabunge tunachangia atayachukulia kwa uzito unaostahiki. Mchango wangu Mheshimiwa Naibu Spika nitaupeleka katika huduma za watoto mayatima. Nitazungumzia kidogo swala la maiti, na nilikuwa nizungumzie kampeni ya nyumba ni choo, lakini bahati nzuri Mheshimiwa mbunge aliyopita ameshalizungumzia, lakini naweza kama nitapata nafasi naweza nikaligusia. Nimesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri, lakini pia nimepata nafasi ya kuisoma tena. Kuna maeneo ambayo mimi nasikitika. Nasikitika kwamba hotuba hii haijataja kwa uwazi kabisa watoto mayatima. Hili ni eneo ambalo ingawa tumegusia katika hotuba, Mheshimiwa Waziri ameligusia watoto ambao wapo katika mazingira magumu, lakini ningeona ingekuwa busara tukawataja, kwa sababu nchi hii sasa hivi ina watoto mayatima ambao wametokea tu katika lile kundi ambao wazazi wao wamefariki kwa HIV, wako takriban 1,400,000, ukiachilia wale wengine ambao wamefariki wazazi wao katika magonjwa mengine na acts of God wameondoka, yawezekana kuna watoto wengi sana. Sasa kwa hali hii nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri afikirie, yawezekana taifa hili sasa linahitaji kuwa na sera specific kwa ajili ya watoto yatima. Kwa nini nasema haya? Nasema hivi kwa sababu najua kuna sera ya maendeleo ya watoto ile ya mwaka 2008, lakini kutokana na hali halisi ambayo sisi waheshimiwa wabunge tunakumbana nayo katika majimbo yetu, utaona kwamba ni hakika watoto yatima wanahitaji watu wa kuwasemea. Mwishoni mwa wiki, Mheshimiwa Naibu Spika, nilipata nafasi ya kutembelea vituo vinne vya kulelea watoto yatima katika jimbo langu la Kinondoni, na nilikwenda katika kata ya Hananasifu, nikaenda kwenye kata ya Mzimuni, nikaenda kata ya Tandale na kata ya Ndugumbi. Niliyoyaona kule yawezekana kabisa yanaakisi hali ya watoto yatima katika maeneo mengine. Na ni kwa sababu hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa niwapongeze kwanza wale wananchi ambao wamejitoa, kwa sababu hawa ni wananchi wa kawaida, kina mama, wengi wao ni kina mama ambao ni watu wazima, lakini wamejitoa kwa hali na mali. Wengine wana watoto 50, wengine wana watoto 200, wengine wana watoto 300. Wanategemea wafadhili na wana kazi ngumu sana kuwapeleka shule watoto hawa, kuwafundisha tabia njema, na utashangaa watoto wanajua dini, watoto wana tabia njema, pengine tofauti na hata watoto wetu ambao wako majumbani. Lakini nilikuwa naangalia ni kwa jinsi gani serikali inaweka mkono wake pale, na hili utanisaidia Mheshimiwa Waziri, ni kwa jinsi gani serikali inasaidia watoto yatima ambao wanalelewa katika mazingira ya kijamii. Na labda niseme kitu kimoja. Kuna hali ambayo badala ya wale watu wa ustawi wa jamii kusaidia na kuwapa moyo wale ambao wamejitolea, kuna wakati mwingine wanawakatisha tamaa sana. Kwa mfano, nilifika katika kituo kimoja kinaitwa cha Bi Maunga pale Hananasifu. Katika kukagua kagua alikuwa namuuliza kuhusu upakaji wa rangi, kuna baadhi ya sehemu hazijapakwa rangi vizuri. Akasema swala hili pia liligusiwa na watu wa ustawi wa jamii, lakini badala ya kunisaidia wamenitisha, wanasema kama sikupaka rangi watakifunga kile kituo. Kauli kama hizi sio nzuri kabisa. Haya, Mfano wakifunge kile kituo, wale watoto 100 wanakwenda wapi? Sasa lazima wafanyikazi wetu wa ustawi wa jamii wawe ni vijana au wawe ni kina mama au wawe ni watu wa rika lolote lile, wajifunze kuwa na customer care nzuri sana wanapozungumza na watu kama hawa. Lakini kumekuwepo na changamoto nyingine, wengi na hii wameizungumza, sasa sijui katika majimbo mengine, watoto hawa wakipelekwa shule kuandikishwa wanahitajika kuwa na birth certificates, zile hati za kuzaliwa ambazo watoto wale ambao mayatima waliopatikana katika mazingira ya mengine ni magumu, hawana hizo hati, wanapata matatizo na hawapelekwi shule. Ningeomba serikali iangalie katika zile haki za watoto, mojawapo ni haki ya kuendelezwa, haki ya elimu. Naombeni serikali itoe kauli na itafute njia rahisi ya kuweza kusaidia watoto hawa kuweza kupata hati za kuzaliwa, na pale ambapo itakuwa na ugumu angalau waanze kuruhusiwa kusoma huku taratibu nyingine zikitafutwa ili waweze sasa kupata elimu. Jambo jingine nilitaka niwapongeze, wakati nazunguka nilikutana na watoto no, wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaosoma saikolojia. Walikuwa wanakwenda pale kuwapa nasaha wale watoto ambao wanajitambua. Jambo lile limenifurahisha sana, na kwa hali hiyo ningeomba serikali itoe wito kwa vijana wanafunzi ambao wanasoma katika vyuo kama hivi, wakipata nafasi watembelee maeneo ya mayatima, wazungumze nao na kuwapa encouragement kwamba kuwa yatima sio mwisho wa maisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo moja ambalo napenda nilizungumze la mwisho, ni kuhusu huduma za maiti. Huduma za maiti kule kwetu Kinondoni, wakati tunafanya kampeni, lilikuwa ni swala moja zito sana, na maneno ni kwamba watu wanapofariki miili haitolewi mpaka watu walipie. Sawa, ni haki kabisa kulipia, lakini jambo kama hili linatakiwa serikali lilifanyie mwongozo ambao utasaidia kupunguza machungu ya watu wanaofiwa. Tunaweza watu wakapewa miili ile maiti wakaenda kuzika na kukawa na utaratibu mwingine wa kuweza kuzipata zile fedha, ama njia nyingine zote ambazo zinawezekana. Lakini lugha ambayo ilikuwa inatumika jamani ni kwamba serikali inatuuzia maiti, wanauzwa, kwa maana huwezi kumpata maiti mpaka ulipe pesa. Nilikuwa naomba tu serikali iweze ikatafuta njia ambayo inaweza ikasaidia kuweza kuondoa machungu haya. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na naunga hoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production.
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.